Na hizi adhabu ambazo zinatolewa hizi.
Yeah.
Nilisema kwamba kuna mahali pia bodi ya ligi wanatakiwa watwisti hizi adhabu ziwe kali zaidi. Kwa nini? Kwa sababu pengine hivi vilabu vimezoea sasa hizi adhabu. Yaani unajua kuna vitu vingine vinafanyika makusudi kwamba mwisho wa siku hiki kitu kitaenda kuishia hapa, si ndio? Bila kujali athari za mpira wa miguu wenyewe ambao tunapigia kelele kwamba mpira wetu unapaswa kufanyaje? Unapaswa kupiga hatua. Hatuwezi kupiga hatua hivi, yani dabi ya Kariakoo inachezwa, timu inaenda kuchukua, inaenda kukodi vyumba vya kubadilishia nje ya uwanja. Wapi ulishawahi kushuhudia huo mpira ambao unachezwa, mzee wa mida?
Hivi vitu
Alafu tena umesikia Mlanjize, alafu tena wanajiamini kabisa, yaani kwa sababu kuna mwandishi nilimsikia jana, unajua Yanga amefanya press.
Naam.
Na amezungumzia.
Yeah. Kuna mwandishi nilimsikia alimuuliza swali afisa habari wa Young Africans, kwa nini mlienda kubadilishia kule? Yeye akasema kwamba haiwahusu.